Leo nimeona kitu ikanishangaza tena sana. Niliamka mapema nikaingia YouTube and then nikaanza kuscroll na kuna hii channel imenikujia kwa FYP. Hii channel imepost video ya Rose akiwa airport. Huyu Rose Mkenya mwenzetu hapa ana trend, alitoka Lebanon juzi. Hiyo channel imepost the original video. Na hiyo channel ni ya boss wake, mwajiri wake. Mimi tangu hii trend ya Rose ianze, nilikuwa nasherekea cause nilidhani huyu msichana ako na channel. Nilidhani huyu msichana ni aliposti kwa YouTube channel yake ndo ikatrend. Kumbe hata msichana ana YouTube channel. Rose ana channel, hata ana channel yenye ina kitu, ana channel kabisa YouTube ana. Niko na swali kwetu sisi kama Wakenya ama Team Strong wenye tunafanya kazi Uarabuni. If unafanya kazi Uarabuni utajua hawa watu nitauliza. Tell me the difference between Rose, Alima, Njuli mwenye alitumika Lebanon ku create content kisha akaenda kufanya kazi sijui ya nini Dubai, na ya Muethiopia. Kuna kama Muethiopia kalifanyishwa content na mwajiri wake kisha kakadipotiwa. Niambie tofauti ya wasichana wanne: Halima, Julie, Rose na Muethiopia mwenye alidipotiwa after kumake boss wake famous. Niambie tofauti ya wasichana. Sisi wa Kenya tumeishi hapa kusherekea, kumbe hii fame yote mwajiri wa Rose anaweka pesa kwa mfuko. If wewe ni content creator wa YouTube ama YouTuber utanielewa. Hizo video za Rose ziko na siku nne tatu, ziko almost 600,000, 400,000 views. Meaning by the end of this month hizo video zitakuwa zimegonga 1 million views. Unajua ni pesa ngapi? We unajua hiyo ni pesa ngapi kwa YouTube kufikisha hizo views? Amepata views kwa Wakenya, amepata views juu ya Mkenya, na nyinyi Wakenya ndo mko kwa page ya Rose kumwambia ati rudi, watoto wanakumiss, rudi sijui Maria, rudi sijui kina nani, harudi kazi ya umaid. Acheni niwaambie, Rose kupendwa na mwajiri wake haimaanishi Rose hakuwa anateseka kama maid wale wengine, haimaanishi Rose hakuwa anapitia mangumu kama sisi maid wengine. In fact, Rose alikuwa na kazi mingi hata kuniliko, watoto karibu wanne, kufanya kazi zingine za nyumba, na niye mfanyikazi peke yake. Rose, if utaona hii video, kama mwajiri wako anakupenda venye anajifanya hapo akilialia kwa media, kama anakupenda mwambie kitu moja, akuache ukae na watoto wako, cause at the end of the day venye watoto wake walikulilia hivyo ndo watoto wako wanalianga for 2 years wakikungojea Kenya, wakingoja umalize contract uwarudie. Hivyo ndo watoto wako uishi wakilia. If mwajiri wako anakupenda venye anajifanya, date 26 this month YouTube ikimulipa hizo videos amekupost huko kwa channel yake, gawaneni pesa katikati. Video imefikisha karibu 1 million views and ama 1 million plus, hiyo ni karibu 700,000, 800,000 za Kenya. Rose, juu ni videos kwanza mrefu mrefu, na si ati ni moja na si ati ni mbili. Rose, mwajiri wako kama anakupenda mama, mwambie akugawie hizo pesa nusu nusu, ufungue biashara Kenya. Cause I'm sure hata hajakupea pesa ya vacation, hata hajakufikishia 100,000, maybe hajakufikishia, cause kama angekupea pesa ya maana haungekuwa unampromise eti nitakuja after 2 months, haungekuwa unampromise. Mwambie tu akulipe mwezi moja views zenye ziko YouTube, ufungue biashara Kenya. Let me tell you, hii upendo unaonyeshwa hapa eti sijui upendo ati we love you sijui, hiyo upendo haimaanishi ukirudi kwa hiyo nyumba hautafanya kazi ulikuwa unafanya. Ati watoto wanakumisi, si watoto, ni nyumba imekuwa chafu, anataka uende ukasugue. Wakenya tufunguke macho. If huyu msichana hatalipwa hizo views ziko YouTube this month, sisi kama Wakenya tumetumika kama tissue. Tumetumika. Na nilisikia mwajiri wake akisema anapata hate speech nyingi kutoka kwa Waarabu. Ni because they know. Because they know anatumia huyu msichana. Sisi tumesherekea hii fame haipay Rose anything. Rose hapati anything kwa hii fame. We as Kenyans, TikTok hailipi. Fame haiwezi kulipa. Rose mwenyewe ana content, anaposti tu picha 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 kwa TikTok picha, ana content. Lakini huyu boss angekuwa mzuri, hata angemfungulia channel pia na yeye waende half half, akitumia sura ya Rose kutengeneza pesa, pia Rose anatumia sura zao kumake pesa. But alifanya nini? Alibuild channel yake na Rose, and tuko hapa.
Alafu anakuja kutuambia ati mkiona Rose kwa street, kwa sijui kwa street mumu appreciate. Tutamu appreciate juu amekutengenezea pesa. Otherwise hatumu appreciate juu ulimfanyia kitu kizuri kama mfanyikazi wako. Tunamu appreciate juu alikuletea pesa. Rose, if una watch hii video, usirudi kwa huyo mwajiri kama hata kulipa pesa ziko YouTube za hizo video umemwekea huko. Mi nimefeel vibaya sana. Tunakujaga huku kufanya kazi za nyumba na these people wanatutumianga. They always use us. Na wewe kama mwajiri wako anatengenezanga content, walai before ushoot content na mwajiri wako, hata kama ni ya TikTok, kaa ukijua hizi TikTok zao zinawalipa, ambapo kwetu hazitulipi. Rose amekuwa kwa hiyo nyumba lakini alikuwa anafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kujitafutia salary kwa YouTube. Kazi ya pili ni kufanya kazi ya umaid. Whether you like it or not. Kama Rose una watch hii video, kwanza mtu akicomment kwa page yako ati "Rose rudi, watoto wanalia", block huyo mtu, huyo ni adui. Block huyo mtu. The only thing mwajiri wako anaweza kufanyia sahi kama anakupenda ni akupee pesa iko YouTube ufungue biashara Kenya. Ai. Ah, Waarabu anaweza tumia mtu. Sisi tuko hapa tunasherekea ati Rose Rose, kumbe tunasherekea kitu hatujui. Tunatumika vibaya kama Wakenya na hatujui.